Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa serikali za mitaa mkoani Geita wametakiwa kuongeza umakini katika utunzaji wa nyaraka za serikali na kuepukana na tabia ya kutumia mihuri ya ofisi kinyume na utaratibu katika kipindi hiki ambacho anaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumza na Kurasa mara baada ya kufanya kikao na mabalozi na viongozi wa serikali za mitaa kata Buhalala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Nicholas Kasendamila amesema kuwa kumekuwepo na tabia baadhi ya viongozi kutumia muda huu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kutumia vibaya nyaraka za serikali.
Mlioko madarakani wote, wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji, mali zote na vifaa vya serikali ambavyo mlikuwa mnazitumia wakati mko madarakani muvirejeshe kwenye mamlaka husika ili kupisha nafasi ya uchaguzi kufanyika katika mazingira huru. Tunashauri hivyo na kuelekeza hivyo kuepusha matumizi mabaya ya mali hizo za chama ikiwemo mihuri ya serikali. Ukikaa nao na muda wako wa madaraka umeshafika mwisho, likitokea jambo lolote la matumizi mabaya ya muhuri huo, yawezekana likakukumba, kumbe katumia mwingine.
Sifa za kiongozi, tunapaswa kumuona, kumchagua kiongozi ambaye atakayekuwa mtumishi wa kwetu na sio yule ambaye anakuja anatamani kuwa mtawala. Maana yake kama ni mtawala, vinginevyo atapeleka anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini mtumishi ni yule ambaye anasikiliza wananchi wanasema nini, wanashauriana, linakuwa jambo la kwao moja.
Mimi sitakaa ndani kuhakikisha natembea nyumba kwa nyumba kuhamasisha mtu yote aliye na umri wa miaka 18 afike sehemu ajiandikishe kwa ajili ya kumpata kiongozi atakayetusaidia kwenye mtaa wetu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali wilayani ya Arumeru mkoani Arumeru imesema itasita kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani kwenye kipindi hiki kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwamba viongozi ngazi ya jamii wana wajibu wa kusimamia hali ya utulivu na kuzuia migogoro. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Amir Mkalipa wakati wa zoezi la hamasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo wameeleza kusikitishwa na baadhi ya viongozi ngazi ya jamii kuwa sehemu ya kuibua migogoro miongoni mwa wananchi.
Aidha kikundi cha watu au vyama vya siasa. Hii Mateves hapa Kisongo ni bora kuliko vyama vyetu. Tunataka utulivu, amani, mshikamano. Wapo watu juzi hapa tena wakiongozwa na mwenyekiti wa kitongoji walitaka kufunga barabara. Hilo si sawa, na sisi kama serikali hilo hatuwezi kulikubali.
Tumetembelea na kuhakiki vituo vyote vya kujiandikishia na kupigia kura ambavyo kama nilivyosema awali ni vituo 497, na tumeendelea kutoa hamasa maeneo mbalimbali kama ikiwemo leo katika bonanza hili la uchaguzi, lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wa jimbo hili la Arumeru kwa njia ya matangazo.
Uchaguzi wa viongozi ni hatima ya miaka 5 ya wananchi kupewa huduma bora. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana kama wananchi kuhakikisha kwamba kwa tarehe ambazo zimetajwa na mkurugenzi wetu ambaye tarehe 11 mpaka 17 kujiandikisha ni jambo la muhimu sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wanaofanya shughuli zao eneo la Kimara Temboni wameiomba serikali wasaidie kuwajengea choo, kwani eneo hilo lina mkusanyiko wa watu wengi na kupelekea uchafuzi wa mazingira kwa kukosa huduma hiyo. Wameiambia Kurasa kuwa eneo hilo kuwa kituo cha daladala, bajaji na maduka bidhaa mbalimbali, hivyo huduma hiyo kukosekana ni changamoto kubwa kwa upande wao.
Kwa eneo hili ambalo tunafanyia kazi, hatujajua viongozi wetu wa juu eneo hili kuna mwekezaji labda anataka kuja au kuna changamoto gani, kwa sababu tunakaa kwenye mazingira kama haya lakini hakuna choo. Kwa hiyo unakuta yani mnapotaka kwenda haja ni mtihani kidogo. Kwa hiyo tunaomba kama atapatikana mwekezaji basi atuwekee hata choo cha kulipia, sisi tutakuwa tunalipa.
Serikali yetu tulikuwa tunaiomba tu tusaidie kwenye changamoto ya choo, kwa sababu unafikia kuna kipindi labda unataka ujisaidie, unakuta umebanwa, unaweza ukasema labda ngoja nataka niende chooni, ukakuta huduma za choo hamna. Kwa unakuta mpaka uende yani sehemu uvuke barabara Uende kipande cha mbali ukapate huduma ya choo. Ukienda kule chooni nako unakuta hata wale watu unaotaka ile huduma nao unakuta sometimes hawapo, vyoo vimefungwa. Kwa unakuta yani tunahangaika sana.
Hivyo vitu vinatukwamisha wakati mwingine. Lakini tungekuwa labda na tungeruhusiwa na sisi kama umoja wetu hapa, maana tumesajili kabisa, tungepata choo kingetusaidia. Kwanza tungepata sehemu pia ya mapato, lakini watu wetu pia wasingepata nini? Wasingepata hiyo adha. Maana mwingine ni mgeni hajui, hata wapita njia, sio sisi tu. Mwingine hafahamu hilo jambo.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.